Emi, unataka nini? Tafadhali naomba uende.
Baby.
Hakijatokea chochote.
Zungu. Unasema kijafanyika kitu chochote na wakati najiona kitu kwa macho yangu.
Hakijafanya kitu chochote. Nilikuwa naoga. Mlango nilisahau kufunga, nimekuja nimemkuta yupo ndani. Sijui dhumuni lake ni nini.
Zungu, unanifanya mimi mtoto?
Siwezi kukudharau.
Yaani nimemwona mtu katoka kabisa kafuka na huko kifua. Hapo unaniambia kijafanyika chochote.
Hapana, nimetoka kuoga. Mbona hata nywele zangu bado zina maji? Sikufunga mlango, nimerudi nimemkuta ndani. Mimi sijafanya kitu, mimi sijafanya kitu.
Zungu, toka. Zungu, toka. Naomba kachukue kile kinachokuhusu, naomba utoke.
Please. Naomba unisamehe.
Zungu, kachukue kinachokuhusu. Toka kwenye nyumba yangu.
Naomba uniamini. Sijafanya kitu chochote.
Hivi Zungu, unataka nifanye nini mimi? Nimekutoa huko ulikokuwepo unatangatanga barabarani, nimekuja nimekusaidia. Haya ndio malipo yake.
Sijafanya kitu chochote mpenzi wangu.
Ndio maana nilikuwa naona nikipita na niambia hivi. Nilikuwa namuona kuna baadhi. Oh.
Mimi sijajua dhumuni lake ni nini, lakini hamna chochote kilichofanyika mpenzi wangu.
Kumbe Zungu.
Nilikuwa naoga, nimerudi nimemkuta ndani, sikufunga mlango.
Zungu, naomba kachukue vitu vyako.
Tafadhali naomba unisamehe mpenzi wangu.
Zungu, naomba kachukue vitu vyako.
Naomba unisamehe. Sitaki tufikie huko.
Toka nyumbani kwangu.
Mimi sijafanya, naonewa.
Zungu, toka nyumbani kwangu. Moja.
Jaribu basi kunielewa. Nipe nafasi niongee.
Mbili. Tatu. Zungu, toka nyumbani kwangu.
Mbona mnanionea lakini?
Zungu, toka nyumbani kwangu.
Mimi sijafanya hivyo unavyodhani nimefanya.
Zungu, toka nyumbani kwangu kabla sijaamua kitu kibaya.
Huko.
Usipoangalia nitakumaliza Zungu. Wewe na wewe kama wako.
Mimi naonewa lakini.
Pumbavu.
Liwalo na liwe, liwalo na liwe, liwalo na liwe, mapenzi joto navua shati. Liwalo na liwe, liwalo na liwe, liwalo na liwe, mchezo wa mapenzi tena sitaki. Kinachoniumiza muda wangu, nimepoteza malengo yangu, kulilia kisicho changu, kumbe nafasi ni ya mwenzangu. Ah, nimegundua.
Emi.
Kwa sababu wanikimbizia nini Zungu?
Nakukimbiza na bado sijakukimbiza. Ulilotaka limefanikiwa. Lakini sitorudi kwako kamwe. Sitorudi kwako kamwe. Ukirudia tena, ukirudia nitakufanya kitu kibaya.
Moyo wangu tu mikutona nisumbua, ni mapresha juu, kuwaza na kuwazua, ni mapenzi tu Mwenzako ananisumbua, da mwingine du, natamani kujiua. Sawa, haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, we ubavu wangu wa mali feki, angekwepo mama angeshitaki. Sawa, haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, we ubavu wangu wa mali feki, angekwepo mama angeshitaki. Liwalo na liwe, liwalo na liwe, liwalo na liwe, mapenzi joto navua shati. Liwalo na liwe, liwalo na liwe, liwalo na liwe, mchezo wa mapenzi tena sitaki.
Ni wewe tena.
Ndiyo, ni mimi maskini ambaye nahangaika kulitetea penzi lako.
Haya, kuna kitu gani umesahau nyumbani kwangu?
Right. Nilizani imani ndio itakayotenganisha, lakini uniona kama mimi ni mgeni kwako, mtu ambaye niko mbele na kudanganya, lakini si kweli.
Zungu, ni imani gani ambayo unaizungumzia wewe? Na wakati wewe mwenyewe umeshindwa kujiaminisha kwangu na kuamua kulala na wanawake wengine. Eh? Unataka nikuamini nini tena hapa?
Right. Ingekuwa heshima mavazi, basi nisingekuwa ni kama hivi nilivyo. Ndio maana natetea utu wangu.
Zungu, ni utu gani ambao unauzungumzia hapa? Hmm? Utu wako uliuvua siku ambayo umeruhusu kumuingiza mwanamke humu ndani na kulala naye. Hapo ndo nilipo mimi kuvua wewe utu na thamani, hata kukuheshimu. Naomba utoke nyumbani kwangu.
Right. Naomba nipe muda niongee na wewe, nikueleze jinsi tukio lilivyokuwa, lakini sio maamuzi unayoamua.
Zungu, toka nyumbani kwangu.
Mbona unashindwa kunielewa? Hebu kunisikiliza japo hata kidogo.
Sawa.
Right. Right. Unataka nini katika maisha yangu? Unapenda ninavyodhalilika, si ndio? Si ndio? Sitaki tena ukaribu na wewe.
Moyo wangu tu mikutwa unanisumbua, ni mapresha juu, kuwaza na kuwazua, ni mapenzi tu, mwenzako ananisumbua, da mwingine du, natamani kujiua. Sawa, haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, we ubavu wangu wa mali feki, angekwepo mama angeshitaki. Sawa, haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, we ubavu wangu wa mali feki, angekwepo mama angeshitaki. Liwalo na liwe, liwalo na liwe, liwalo na liwe, mapenzi joto navua shati. Liwalo na liwe, liwalo na liwe, liwalo na liwe, mchezo wa mapenzi tena sitaki.
Akanana kaile kona, akaile kaiyogola, akanana kaile kona, akaile.
Akada. Akada.
Emi, karibu Emi.
Hivi mganga mimi unanichukuliaje?
Kwani kuna shida gani? Sema kama umefanikiwa Emi.
Tena usiongee kabisa kuhusu hilo swala, maana unanipandisha jazba. Yaani unanipa vidawa vyako vya uongo na kweli, sijui tapeli wewe. Kubwa zaidi, yaani umelala mpaka na mimi nimeuza utu wangu kwa sababu tena mtu mwenyewe kama wewe.
Emi, Zungu anahitaji ukaguzi na upembuzi yakinifu.
Alafu akishapembuliwa ndo nini?
Ndio nampembua.
Liangalia. Alafu mimi niko serious unaniletea joki.
Tulia Emi.
Usinishike. Nimekwambia usinishike.
Yule ni zungu, mimi African. Twende kilingeni.
Niache, nenda mwenyewe, siendi.
Emi.
Usinishike nimekwambia, nitakudhalilisha hapa hapa na matunguli yako hayo.
Twende kilingeni. Tunakwenda kuyamaliza kilingeni. Twende tukayamalize.
Yaani mganga ni wewe hujui tu. Yaani mimi naenda lakini hii ya mwisho. Hii ya mwisho mganga.
Hii ni ya mwisho. Nakuhakikishia Emi. Twende tukamalize kilingeni.
Wewe haya.
Moyo wangu tu mikutano unanisumbua, ni mapresha juu, kuwaza na kuwazua, ni mapenzi tu, mwenzako ananisumbua, da mwingine du, natamani.
Nataka niimbe nyimbo nzuri ambayo hata mapishi yenyewe yatoke vizuri.
Okay, nakusikiliza.
Upo tayari kusikiliza?
Yeah.
Kweli? Sawa. Asubuhi kumekucha mami lo, mapenzi furu na mabusu ya kutosha, unanitosha wewe. Umependa kipi kwangu? Mami hani mami, I'm a dread man, so muoni yani pigo zangu za kibisho za kirastamani. Je, tali kutosha? Mbona unacheka?
Babe. No, babe, sijacheka. Hebu imba nyimbo nyingine.
Kwa nini hujipenda?
No, nataka nisikie nyingine.
Badilisha ladha. Sawa. First time when I saw you, my heart beat for you. Na nakumpa moyo wangu, aziteke hisia zangu. Mapenzi ni mtego nimenasa, nipeleke kwa maposa, nikakanyage mafuta, labda upako miujiza itashuka. Inawachoma choma kushinda pini, wanatamani ndo wangekuwa mimi.
Babe, utaungua sasa hivi.
Siku hizi nitaungua vipi?
Ila babe, nikwambie ukweli tu. Una kitu ndani yako.
Kweli?
Yeah.
Kitu gani?
Yaani una mistari fulani hivi unique ambayo sijawahi kuisikia sehemu yoyote kabisa. Yeah.
Lakini sijawahi kusubutu kuimba mbele za watu. Kivipi unaniambia hivyo?
Oh, mimi nimekusikia unaweza babe. And nitakusupport.
Kweli? Hakika? Nikiwa mtu mkubwa wote kwa nani?
Nitakuwa kubwa zaidi yako.
Moyo wangu tu mikutano unanisumbua, ni mapresha juu, kuwaza na kuwazua, ni mapenzi tu, mwenzako ananisumbua, da mwingine du, natamani kujiua. Sawa, haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, we ubavu wangu wa malife.
Right.
Unasemaje?
Najua una hasira na mimi, lakini naomba muda japo kidogo nikuelezee jinsi tukio lilivyokuwa.
Zuu. Hivi unadhani kuna kitu gani ambacho unaweza kuongea nikakuelewa?
Ni sawa, una haki ya kuongea hayo unayoongea, lakini hata mimi ningevaa viatu vyako usingeweza kunitosha. Ndio maana nimekuja kukuomba msamaha.
Zuu. Nimekutoa huko barabarani unatangatanga. Nimeamua kukuhifadhi nyumbani kwangu. Nikajua mimi na wewe tutaishi vizuri, tutapendana. Lakini hayo ndio malipo yake.
Mimi siwezi kufanya hilo kwa sababu mimi nakupenda wewe.
Mimi ninachoomba, utakaponiona popote, naomba usijaribu kunisogelea. Nitakuja nifanye jambo ambalo hautalitegemea kwenye maisha yako. Sijui unanielewa?
Okay. Ila siku utakayotambua ukweli utajilaumu kwa hili unalolifanya.
Ukweli gani ambao unazungumzia wewe?
Itafika muda wa muungwana kuchutama, ndipo utajua wazee walimaanisha nini.
Moyo wangu tu mikutano unanisumbua, ni mapresha juu, kuwaza na kuwazua, ni mapenzi tu, mwenzako ananisumbua, da mwingine du.
Nakusikiliza.
Mimi nimekuita hapa, kuna kitu nilikuwa nataka unisaidie.
Kuna mtu ndo amenidirect kwako na ndo alionipa namba mpaka nimekupigia tumeweza kukutana hapa. So mimi nilikuwa ni presenter and hapa katikati kuna vitu vimejitokeza, kwa hiyo nika stop, but I wish niendelee tena. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji sana msaada wako.
Sema ni presenter wa nini?
Mimi ni presenter tu wa vipindi vya mtaani, yani napita kwa wafanyabiashara na hoji watu mbalimbali.
Una muda gani kwenye hicho kipindi chako?
Oh, kwenye kipindi changu sina muda mrefu sana, na hata ukiingia YouTube utaona, kwa sababu sina vipindi vingi sana nilivyovipost.
Kinaitwaje kipindi chako?
Kipindi changu kinaitwa Je, Unaishi Kwenye Ndoto Yako?
Kipo YouTube.
Yeah. Natumia The Light TV.
The Light.
TV. Okay. Ndugu watazamaji, kama mlivyoona, Bwana Chidi Boy bado niko naye. Nataka nimuulize maswali mawili tu anijibu. Bwana Chidi Boy, unampenda msanii gani hapa Bongo?
Msanii wa Bongo ambaye nampenda ni Mwani Centrozone kwa sababu alikuwa na mistari fulani ambayo nilikuwa namwimbia mpenzi wangu. Nilikubali sana hiyo ngoma yake mfano.
Wow.
Okay.
Hadi kumwambia alikuwa anamwimbia na bado hakuacha. So interested. Sasa Bwana Chidi Boy, unaweza ukatuimbia nyimbo yoyote ya Mwani Centrozone?
Nimekiona, lakini labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nitakusaidia, lakini inabidi uje ofisini.
Mimi kuhusu swala la kuja ofisini ni wewe tu. Mimi muda ninao. Yaani mimi hata sasa hivi ukiniambia twende ofisini kwako naenda. So natamani wewe ndo upange muda, kwa sababu mimi nipo ready muda wote. Hamna shida.
Kama kuna vitu vya kuweza kuongezea hapo, kukushauri na kuweza kukupush zaidi iende viral, inawezekana hivyo, lakini mengi zaidi tutaongea ofisini kwangu ukija.
Shukrani. Mimi nitafika bila wasiwasi wowote.
Tafuta siku ukiwa na nafasi utanipigia simu kwamba una hiyo time uje ofisini tuongee zaidi mengine. Sawa? Basi sawa, nafikiri utakuja ofisini kwangu nitakupigia simu.
Okay, asante.
Sawa?
Asante sana.
Moyo wangu tu mikutwa unanisumbua, ni mapresha juu, kuwaza na kuwazua, ni mapenzi.
Karibu ofisini.
Asante, as I said kwamba mimi sipo busy na nimefika hapa on time. So nilikuwa nakusikiliza.
Unajua kama nilivyokuambia nitakusaidia. Sisi maproducer ni jukumu letu kuwasaidia nyinyi. Pia kitu kingine, tunatumia akili nyingi sana maproducer, tunatumia njia za hapa na pale nyingi za, yani tunajitoa sana kwenu. Lengo ni kutaka nyinyi mfanikiwe. Unajua mnapokuwa mnafanikiwa nyinyi, na sisi inakuwa ndio furaha yetu kwenu. Lakini unaweza ukamsaidia mtu alafu kesho anapokuwa yuko viral, akienda kwenye mamedia huko anakuzungumzia tofauti. Sasa hii sometime nao pia inaniogopesha. Kwa hiyo inahitaji moyo wa ziada sana kwenye hilo.
Mimi siwezi kufanya hivyo.
Sawa, sasa okay. Touch. Mixer imekaa vizuri? Okay, na mgeni hapa kidogo studio hapa. Kuna kitu naweka sawa ndugu yangu. Sawa sawa ndugu yangu, hamna shida. Sawa. Unaona bwana? Sasa kingine umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Light.
Light. La, isipokuwa na mimi mwenyewe pia nina shida zangu binafsi. Itabidi tusaidiane.
Shida gani? Sijakuelewa.
Kama nilivyosema, mimi nitakusaidia, nitakupushi na ikiwezekana utaenda viral zaidi ya wengine. Ila sasa mimi si unajua mimi binadamu. Mimi binadamu, mtoto wa kiume, ya, na mimi nina matamanio yangu vile vile. Unajua tunajitoa sana kwenu nyie kwa ajili ya kuwapush. Kwa hiyo mimi kama mimi ninapokuwa nimekusaidia na umeenda viral umefanikiwa, mimi napata nini sasa kwako?
Kwani mimi hapa nimekuja kuomba msaada wa bure? Mimi sijaja kuomba msaada wa bure hapa. Namaanisha ni kwenye kipindi hiki tu ambacho napitia ugumu. Mimi mambo yangu yakikaa sawa, nitakuwa nakulipa.
Unajua kuna time pesa haiwezi ikafanya kila kitu, kwa sababu kuna muda pesa inakuacha na matatizo yako, yeye inabaki kuwa pembeni. Unaelewa hichi kitu? Yaani sio kila kitu kinafanywa na pesa. Muda mwingine ni vitu tu fulani fulani vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikawa vina nguvu zaidi ya pesa. Mimi nakwambia nitakusaidia, ila na mimi nisaidie.
Basi naomba nipe muda nikalifikirie.
Muda wa nini mama? Swala muda hili jambo jepesi tu la kujibu mara moja kweli. Kwenda ukakaa uumize kichwa na nini, baada ya kuumiza kichwa kwa ajili ya kipindi ukaumiza kichwa kwa ajili ya hicho kitu kidogo kama hicho kweli.
Wewe kwako unaona ni jambo dogo, ila kwangu mimi ni jambo kubwa sana.
Scam.
Kwa nini wewe siku ya kwanza uliponiona kuniambia hivi? Mimi si kwamba ulichukua muda wako na kufikiria. Basi naomba na mimi nipe muda wangu nikafikirie.
Siwezi kusema kwa siku hiyo ya kwanza tu, mimi nimeenda nimekaa nimefikiria, nimewaza nikaona hapana, huyu presenter kweli anahitajika kusaidiwa, lakini pia na mimi na shida zangu na matamanio yangu mimi. Afu isitoshe mimi sina familia, niko mimi kama mimi unavyoniona. Saa nyingine nalala mpaka hapa ofisini, unajua, kwa ajili ya mambo ya watu. Sasa nishindweje kupush jambo lako afu nashindwa kunisaidia na mimi kweli?
Naomba nipe muda. Nadhani utakuwa umenielewa. Kuna jambo lingine tunaweza kulizungumzia tofauti na hilo?
No, ni hivyo na hili jambo, lakini nifikirie, mbona ni dogo sana. Nifikirie, eh? Lakini si fresh au?
Nitakujibu.
Lini sasa?
Nimekwambia nitakujibu, nipe muda.
Sawa, okay. Okay. You're welcome to my office.
Thank you.
Haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, we ubavu wangu wa mali feki, angekwepo mama angeshitaki. Sawa, haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, we ubavu. Moyo wangu mtembea na yule na yule ndo nampendaga, macho yangu mtazame yule, tazame yule, namwamini sana. Oh, baby, sitaki tutazame nyuma tena.
Hebu subiri, unaimba nini kwanza?
Bwana acha masiara.
Masiara nakwambia kweli.
Sasa unisikilize bwana.
Nini nikusikilize? Unafanya nini kwani hapo? Wewe unajua unaimba hapo? Ha? Hivi nakwambia unajua kuimba nani? Okay, naweza nikakuelewa.
Baby, sitaki kutazama nyuma tena, maumivu nilishayaona, wengi walinipotezea muda, hakuna nilichokipata. Kuna muda.
Ha. Ujue nachoshwa na hizo nyimbo zako ujue. Eh? Yaani hao ambao umezunguka huko wamekwambia unajua kuimba, basi wamekupiga za uso. Kuimba hujui, sauti huna. Yaani nikupe tu kweli. Sauti unatoka kama jibeberu, si nataka kumpanda nani huko? Ha? Kwanza vipi kuhusu simu yangu? Nimekwambia simu yangu mbovu. Kama unavyojua kazi zangu za mtandaoni. Nifanye mtandaoni nipate pesa. Leo siku ya ngapi? Ya 4. Kaa kimya. Sasa sikia, ukiwa na simu utanifuata geto. Yaani hakikisha simu full box ipo, njoo nayo geto. Nitakusikiliza hizo nyimbo zako. Mimi siwezi kukaa na yeye, simu yangu mbovu, kazi haziendi.
Na mapenzi yako ya kupritendi, we ubavu wangu wa mali feki, angekwepo mama angeshitaki. Sawa, haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, we ubavu wangu wa mali feki, angekwepo mama angeshitaki. Liwalo na liwe, liwalo na liwe, liwalo na liwe, mapenzi joto navua shati. Liwalo na liwe.
Oa vipi hapo?
Kwa nini umeniblock?
Wewe umefuata nini hapa?
Nakuuliza kwa nini umeniblock?
Mimi na wewe tushamalizana.
Umalizana na nani?
Mimi na wewe tushamalizana kitambo. Alafu kwanza huna chochote, huna vitu, huna udambwi udambwi. Mimi nilijua mwanamke ana mafundi yake, ana ufundi wake kitandani, kumbe shombo tu.
Kwa hiyo leo ndo unakuja kujua kwamba mimi sina sifa unazozihitaji wewe, si ndio?
Yaani sio leo, tangia mwanzo yani. Nilikuwa tu kama takataka tu. Ila kwa vile nilikuwa na shida zangu.
Kwa nini nipishe niingie ndani? Nimesikia nipishe niingie ndani.
Tulia, unataka kwenda wapi? Unataka kwenda wapi? Wewe kuku zamu yako ishaisha, acha mimi nile bati. Unataka kwenda wapi? Ufuate nini?
Nipishe ni maana huyu mara yako alikopo ndani na kufanya wewe mimi unijibu maneno yako ya
Mimi nimeshakublock. Una kitu, una shughuli. Wewe vipi? Wewe unajua alikuwa ndani nani au unataka kupita tu? Hebu pita hivi sawa?
Zungu, mambo.
Haina haja ya salamu. Unataka nini?
Zungu, mimi nimekufuata ili tuondoe tofauti zetu.
Kwa lipi jema ulofanya kwangu?
Mbona sasa unanijibu kiukali?
Hivi unajua umenisababisha nini katika maisha yangu? Unajua yule mwanamke alinitoa wapi mimi? Kipindi wewe unanifanyia yale yote, ulitaka mimi nidhalilike. Nikakubali kuuza vitu vyangu ili mradi kutatua tatizo lako. Lakini ukuona haina maana. Yule mwanamke alinikuta mimi mtaani sina pa kwenda. Akanichukua akakubali na madhaifu yangu yote. Ukaanzisha wivu wako, unasababisha mpaka leo mimi nateseka moyoni mwangu. Nataka leo tena nije nikuelewe. Walipi labda?
Lakini Zungu, una uhakika gani kama yule mwanamke anakupenda? Angekuacha sasa hivi unateseka tena.
Uliondoka kwangu kwa sababu ya kupata vitu vya thamani. Umeshavipata. Unarudi tena kwangu kupata nini?
Zungu, yaani usichokijua ni kwamba mimi nilienda kwa yule mwanaume, sio kwamba labda nilikuwa nampenda kutoka moyoni, hapana. Mimi nilienda kwa sababu ya kitu, lakini alichonifanyia.
Kama ulienda kwake kwa ajili ya kitu, basi dhahiri shairi ulikuja kwangu pia kwa ajili ya kitu. Ina maisha hamna mapenzi. Hivyo sihitaji mapenzi na wewe.
Kwani Zungu, mimi awali na date na wewe nilifuata nini kwako?
Sitaki kujua zaidi ya hapo. Tafadhali naomba uende. Tafadhali naomba uende. Naomba utoke. Kuja kutuharibia siku zetu hapa, tunapigika hapa, mnakuja mnatuchanganya changanya sana.
Sawa, haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, we ubavu wangu wa mali feki, angekwepo mama angeshitaki. Sawa, haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi.
Unajua humu ndani, yani kama naendelea nikiendelea kukaa masaa haya na kuwa mzungu.
Maumba.
Ndio mimi Maumba. Unasemaje?
Kwa hiyo kilichokufanya wewe uniache mimi ni huyu malaya wako.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Unapokuwa unamuita huyu malaya, unanikosea na mimi. Huyu sio malaya. Malaya ni wewe. Huyu sio malaya, malaya ni wewe.
Tena point of correction. Mimi sio malaya. Malaya ni wewe ambao unajipitisha pitisha mbele za wanaume za watu.
Alafu mbona unahangaika sana wewe demu? Yaani umeniharibia kwa Zungu, umeona haitoshi. Kumbe ndo chanzo cha wewe mwanaume kuniacha mimi, si ndio?
Tena nikwambie, kwa zungu uliweza kuniharibia, ila ukijaribu hapa binti, kitu nitakachokuja kukufanya Hamna rangi ambayo utaacha kuja kuiona katika hii dunia. Sijaribu kuingia kwenye anga zangu.
Alafu hivi wewe ulikuwa unajua kama vile unavyokuwa unavifanya, mimi sijui au mimi siumii? Kama una nyimbo unataka kuniimbia, hebu niimbie leo nisikie. Maana kila siku unanisumbua wewe, nina nyimbo, nataka nikuimbie, uisikilize, ah, leo niimbie.
Sawa, lakini usinicheke.
Hamna, mimi sicheki. Wewe niimbie nyimbo nisikilize. Na kama nzuri, mimi nakuahidi. Mimi naisimamia na rekodi mwenyewe, na shoot mwenyewe video, tunaingiza kwenye network, unapata hela. Niimbie. Nakusikiliza. Be free. Kuwa huru, imba, nisikilize vizuri, ni yani nijue hii key, hii sijui nijue ni verse, nijue ni chorus, imba na kusikiliza.
Tulianza jana na bado tukafanya usiku na mchana, na bado tunapendana, tunapendana. Sauti yako yanitoa vipele vya ngozi, nikiwa nawe miguno mideko chokozi, wanaojaji kuachana kwa huyu siwezi, na wataongea sana, mimi na wewe kuachana, kuachana.
Acha basi. Ah, ni nyimbo nzuri, nimesikiza kidogo. Hii ni verse ya kwanza ya pili.
Ya kwanza.
Lakini ni nzuri. Yaani kama siku ukija studio pale tutaitengeneza vizuri and then tutairekodi, tutaisikiliza. Sitoweza kuiruhusu kuiachia mpaka kwanza niisikilize nijiridhishe mwenyewe binafsi. Ikiwa vizuri tuna shoot video tunaipeleka. Mbona upokee simu?
Kweli? Achana naye.
Okay, sawa. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi, jitahidi kwenye mazoezi. Ifanyiwe mazoezi vizuri, iimbe vizuri, ikae.
Sawa.
Ikikaa tunakuja tunairekodi. Unaelewa? Eh. Mpokee simu.
Achana naye bwana, atanipotezea tu muda.
Pokea simu. Nani kwani wewe?
Ni marafiki tu.
Mpokelee basi kama rafiki.
Achana naye kashakata.
Kweli ni rafiki. Mimi nilikuwa najua kila kitu, lakini nilikuwa nakuangalia tu. Lakini kila kitu kina mwisho. Nimeshindwa. Alafu kama huyu malaya au sio malaya au iwe kuna vitu vyake unavijua ama mimi navijua, lakini mimi sijali. Mimi ninachojua kwamba ananipenda, ananisikiliza, ninachomwagiza anafanya, hivyo vingine mimi sijali. Mimi najali hivyo tu kwamba tunapendana.
Yaani ungemjua huyo mwanamke wala usingejimaliza unavyojimaliza.
Mimi sijali kuhusu hilo Emi. Baby, naomba niende kazini.
Pole.
Alafu Emi, nikwambie kitu kimoja. Kama kurogwa mwaka huu utarogwa. Atakuroga huyu. Atakuroga Emi huyu. Wewe endelea kumfuata fuata.
Liwalo na liwe, liwalo na liwe, liwalo na liwe, mapenzi joto navua shati. Liwalo na liwe, liwalo na liwe, liwalo na liwe, mchezo wa mapenzi tena sitaki.
Zungu, najua utashangaa sana ujio wangu mimi hapa. Na utashangaa sana kwa nini nimekuja kistaarabu hivi. Kwa yote yaliyotokea.
Kweli nilijua lazima utakuja kwa sababu nilishakwambia jambo hili, ukisha kujua utaona kwamba sina hatia.
Ila nimekuja kuomba msamaha wangu wa dhati. Najua nimekukosea sana. Najua nimekuumiza sana, nimekufanya uonekane mtu wa ajabu. Ila nilikuwa naomba unisamehe.
Haina haja ya kuniomba msamaha kwa sababu ulikuwa hujui chochote kilichotokea.
Zungu, mimi siamini kama umenisamehe msamaha wa dhati kabisa kutoka moyoni. Kwa jinsi nilivyokuwa nakufanyia na kufukuza na kufanya watu wakuone mtu wa ajabu sana. Ila mimi namshukuru sana mtu aliyekuja kuniambia ukweli.
Ni mtu aliyeshuhudia kila kitu kilichoendelea ile siku. Na alosababisha mimi nikajua ukweli wote, na ndio maana niko hapa kuomba msamaha.
Ni nani?
Mimi aliyeniambia ni yule mama wa matakataka. Anadai kwamba siku ya tukio alishuhudia kila kitu. Na alikuja kuomba hela ya taka, lakini alikuulizia. Nikamwambia kwamba nimekuondoa nyumbani kwangu. Aliumia sana. Akaniambia nikutafute popote ulipo, nikuombe msamaha. Naomba unisamehe.
Sikufikiri kama itakuja kuwa hivi. Na sikudhani kama tena utarudi katika maisha yangu. Kwa jinsi nilivyokufuata na ulivyopokea msamaha wangu, sikudhani kama itakuja kuwa hivi. Lakini yote na yote, nafurahi tena kuwa umerudi.
Ukiniangalia machoni kwangu unaona nini?
Naona upendo.
Hicho tu.
Sio upendo tu. Mwanamke jasiri ambaye anajua nini anafanya. Ndio maana ameamua kuja hapa leo.
Nakupenda sana Zungu.
Nakupenda pia.
Zungu. Ina maana unioni au dharau?
Unataka nini?
Ukimya wangu usidhani labda nimeshindwa. Ndio kwanza unatibua hasira zilizojificha kwenye moyo wangu. Nimekuja hapa na mambo haya. Nahitaji uchague hili la kwanza, urudiane na mimi. La pili, uchague la kwanza.
Yote sitochagua. Na sitofanya hata moja. Ila nataka nikwambie, mimi ni treni. Atakayepita katika barabara yangu nitapita naye, na kesi itakuwa ya mtu alipita katika barabara yangu.
Mchezo ndo kwanza unaanza, alafu hauhitaji hasira. Tuweke mpira kati, tujue mshindi ni nani.
Olokutuma tobigamba ologoba yogamba bingi. Olokutuma karibu.
Asante mganga. Mimi nimekuja na
Kabla hujaongea nishajua. Je, uko tayari kufanya unachotaka ukifanya?
niko tayari mganga.
Sawa sawa. Uko tayari?
Yaani mganga, mimi niko tayari.
Uko tayari? Sawa sawa. Sawa. Nakupa dawa. Unakwenda kuifanya, lakini hakikisha anayekwenda kuiruka ni mwanamke.
Sijakuelewa.
Namaanisha nakupa dawa ukamwage mlangoni. Lakini avuke mwanamke.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa sawa. Olokutuma tobigambale ologoba, lakini kwa nini unataka kufanya unachotaka kukifanya?
Yaani mganga, mimi yule mwanamke kwa Zungu nilimwachia, lakini kwa huyu yani amepita katikati ya njia yangu.
Ndio.
Niache tu nifanye ninachojisikia.
Sawa sawa. Familia.
Nimedhamiria na kama dhambi niipate tu.
Sawa. Mimi ndio akada, umefika. Olokutuma tobigambale ologoba yogamba bingi. Sawa sawa. Nakupa dawa. Hakikisha nakuonya. Ukishindwa kufanya hii kazi, ukifaili usirudi. Hii ndio dawa ya mwisho. Umenielewa? Sawa sawa.
Nimekuelewa mganga.
Olokutuma dopigambale ologoba yogamba bingi. Usiogope.
Olokutuma tobigambale ologobayogamba bingi. Olokutuma tobigambale ologobayogamba bingi. Hii hapa. Pokea. Hakikisha unaimwaga kwenye mlango. Ukianza kulia kuja kushoto. Airuke mwanamke.
Sawa mganga, mimi nimekuelewa.
Ukikosea usirudi.
Haya.
Sawa sawa, unaweza kwenda. Olokutuma tobigambale ologobayogamba bingi. Olokutuma tobigambale ologobayogamba bingi. Olokutu.
Liwalo na liwe, liwalo na liwe, liwalo na liwe, mapenzi joto navua shati. Liwalo na liwe, liwalo na liwe, liwalo na liwe, mchezo wa mapenzi tena sitaki. Kinachoniumiza.
Sasa nifungue hapa. Itakuwa amani zaidi.
Sawa.
Sawa.
Vipi? Wezungu, kwani una shida gani? Zungu, kwani vipi? Kwani una shida gani Zungu? Zungu. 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 We Zungu. Zungu amka. Zungu amka. We Zungu. Zungu. Zungu amka. Ameanguka tu.
Zungu, Zungu. Mungu wangu.
Zungu amka Zungu. Amka Zungu. Zungu amka Zungu. Zungu amka. Zungu. Laiti niko hapa. Zungu amka, laiti niko hapa.
Mimi sikupanga ya hivi, sikutaka ya hivi sasa. Kwani imekuwa hivi?
Zungu amka, Zungu. Zungu mimi utaniacha na
Maskini Zungu. Siwezi kufanya kitu kama hichi. Siwezi kumfanyia hivi Zungu. Ni kweli namchukia Light, lakini siwezi kufanya kitu kama hichi. Naweza nikamzuru Zungu wangu. Nitatafuta njia tu ya kumkomesha yule mtu, lakini sio hii.
Siwezi kuua, hapana. Hapana. Light. Nakuomba mara moja. Unasemaga kuwa wayaone, hayaone sasa yalivyo.
Wangu tu mikutano unanisumbua, ni mapresha juu, kuwaza na kuwazua, ni mapenzi tu, mwenzako ananisumbua, da mwingine du, natamani kujiua.
Right. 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 Umepatwa na nini? Right, mbona unijibu? Right. Right. Right, jaribu kunijibu basi ili nielewe umepatwa na nini. Right. Jaribu kuongea basi nikuelewe. Right. Mbona sikuacha katika hali kama hii? Umepatwa na nini? Right. Ina maana umekaa hapa toka asubuhi? Okay, sawa. Ngoja nikuingize kwanza ndani.
Moyo wangu tu mikutano unanisumbua, ni mapresha juu, kuwaza na kuwazua, ni mapenzi tu, mwenzako ananisumbua, da mwingine du, natamani kujiua.
Nakuja.
Mambo.
Poa.
Vipi mzima?
Nikusaidie nini?
Sijaja tofauti hivyo ninavyofikiria. Okay, nahitaji msaada wako.
Msaada wangu? Leo hii ndio unahitaji msaada wangu? Ah, msaada gani wa kukupa mimi?
Emi, muda mwingine inahitajika itumike hekima na busara katika kutatua matatizo. Hekima zako nimeshaziona. Basi nahitaji busara katika kuniepusha katika na hili.
Nakumbuka nilikwambiaje? Mchezo ndo kwanza unaanza. Tuweke mpira kati, tujue mshindi ni nani. Nadhani leo unajionea.
Emi, usifanye hivyo, mimi ni binadamu mwenzako. Mtoto wa mwanamke mwenzako, mbona nifanya hivi? Nimekwama, nahitaji msaada wako. Naomba unisaidie. Right anaumwa ndani. Hawezi kufanya chochote. Nimekuja nimekuta hapa nje.
Oh, kumbe mke wako anaumwa ndio maana leo umekuja umenywea, si ndio? Aya.
Karibu. Karibu. Right. Usijali. Right. Na hii ndio hali halisi kama unavyoiona.
Namuona natia huruma. Pole mwaya.
Ndio maana nikahitaji msaada wako.
Walimwengu wabaya. Kwa hiyo hapo haoni, asikii.
Hawezi. Okay. Sasa nilikuwa naomba tungesaidiana kumpeleka hospitali.
Tumpeleke hospitali.
Usijali, tutakuwa sawa. Basi ningependa ungeenda kuleta bodaboda ili hata akija tukule sisi tushajiandaa.
Boda boda. Haya sawa.
Tafadhali naomba kuendelea.
Pole yake kwa kweli.
Liwalo na liwe, liwalo na liwe, liwalo na liwe, mapenzi joto navua shati. Liwalo na liwe, liwalo na liwe, liwalo na liwe, mchezo wa mapenzi tena sitaki.
Sasa mbona mmerudi mapema hivi?
Wewe acha. Nimezunguka hospitali zote. Lakini daktari anasema hamna shida yoyote katika mwili wake.
Ana shida yoyote?
Hana shida.
Basi tungejaribu hospitali nyingine.
Ndugu yangu, nimeshazunguka. Sio hospitali moja wala mbili.
Zungu, kuna hospitali moja ipo kule ya Wahindi na inahudumia vizuri. Tungejaribu na ile nayo.
Nafikiri kwa sasa nahitaji kuwa na chaguo zuri zaidi. Nafikiri kwa hospitali inatosha. Nitafikiria kipi njia bora zaidi ya kutumia kuliko kwenda tena huko. Nimeshazunguka hospitali tatu kwa siku moja, hamna kitu chochote. Itabidi nijiulize mara pili ni kitu gani.
Haya. Sawa, hamna shida.
Nafikiri ningeenda pata wazo lingine, nitakwambia, nitakushirikisha pia.
Sawa.
Liwalo na liwe, liwalo na liwe, liwalo na liwe, mapenzi joto navua shati. Liwalo na liwe, liwalo na liwe, liwalo na liwe, mchezo wa mapenzi tena sitaki.
Zungu. We Zungu. Tuseme na sasa hivi ndio umekuwa kiziwi au unisikie au?
Kwani hapa naona unafanya nini?
Ah, sawa. Utanitafuta.
Siwezi kuongelea nje.
Ndani?
Zungu, mimi bado nina hisia na wewe. Lakini nashangaa mwenzangu hauhitaji kabisa ukaribu na mimi. Mimi bado nakupenda. Kumbe unielewe basi, turudishe yale mambo yetu ya zamani. Usinikatili kama unavyonikatili hapa. Achana na huyo malaya wako.
Hapana, sio malaya.
Mimi nimekumisi.
Nisikilize kwa makini. Na uelewe nini nasema. Nimekufuata kukuomba msaada. Usitumie msaada wako kama fimbo ya kunichapia mimi. Na kuja kwako nikutaka kunisaidia, na sio kwa hilo nataka kulifanya hapa. Sipo tayari kwa hilo. Alafu mimi na wewe ilikuwa zamani, sio sana sasa hivi. Unaweza nisaidie, utaki usinisaidie. Sipo tayari kufanya hivyo.
Sawa, haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, we ubavu wangu wa mali feki, angekwepo mama angeshitaki. Sawa, haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, we ubavu wangu wa
Akanana, akanana kaile kona, akaile ngayo karibu.
Asante.
Na kusikiliza, naona umewaleta watu wangu.
Kama tulivyozungumza.
Sawa. Karibuni.
Asante mganga.
Ndiyo, mimi ndio Akada. Ibebe ibaba. Umenielewa?
Kweli.
Niambie ana shida gani?
Kwanza asante. Lakini nimeshazunguka sana na mgonjwa wangu, sijapata suluhisho bado. Ila niongea na jirani yangu akaniambia kwamba atanisaidia, kuna sehemu atanileta. Ndipo leo tumeamua kuja. Nafikiri ni sehemu sahihi na njia sahihi ya kutatua tatizo langu.
Ndiyo.
Mgonjwa wangu ana tatizo, hawezi kufanya kitu chochote, hasikii wala haoni wala kuongea kama unavyomuona.
Sawa. Hili ni tatizo dogo. Sawa. Anatibika. Huyu amerushiwa jini maiti.
Jini maiti?
Ndiyo. Na muda si mrefu watamchukua.
Je, ni nani alifanya hivyo?
Atajulikana. Lakini kwa sasa inahitajika tiba na pesa pia kwa ajili ya kununua tiba.
Shilingi ngapi hiyo?
Kama 200,000.
200,000?
Ndio.
Inaweza kutatulika
kwa haraka sana kama pesa ipo. Linatatulika vizuri sana.
Huwezi kunipunguzia maana hali yangu kiuchumi sasa hivi haiko sawa kabisa.
Unataka tuanze na kipi kati ya kusikia au kuona?
Nitaka asikie na kuongea ili aweze kuniambia hili tatizo amesababishia nani.
Sawa. Sawa. Ni kazi ndogo kwangu. Mimi ndio Akada. Ibebe ibaba. Sasa nenda katafuta 150,000 ili niweze kumtibu huyu. Unatakiwa ufanye ndani ya siku 3 tu. Ukichelewa watamchukua. Sawa.
Najitahidi nilete hela kwa wakati.
Hamna shida. Sasa mnaweza kwenda ili muwahi kurudi.
Basi sawa.
Sawa.
Ngoja mimi nikapambane kisha nitarudi.
Sawa sawa. Akanana, akanana kaile kona. Mnaweza kwenda. Akanana kaile kona. Akaile kayobola. Akanana, akanana kaile kona.
Unajua kuna kitu yaani kinanichanganya kidogo, nilikuwa nakuomba unisaidie.
Kitu gani? Hamna mbele.
Unajua mimi pale ninapokaa sio kwangu, nimeachiwa tu na rafiki yangu. Sasa hivi karibuni naona kodi inaelekea kuisha. Mimi sina pesa kabisa. Nilikuwa nakuomba unisaidie kama unaweza ukanipatia 50,000.
Umesema?
Nilikuwa nakuomba unisaidie unipatie 50,000 ili niweze kusolve hili swala.
Nikwambie kitu kimoja tu ambacho hujawahi kukijua. Yaani akilini mwako ondoa kitu kwamba mimi nitakuja kukupa hela. Kwanza ulikopo sijui kama pale kwa rafiki yako, mimi najua ni kwenu. Alafu unaniambia nikusaidie 50,000. Hivi ukiangalia mimi naweza nikakupa hela wewe? Mimi sikupendi. Mimi nipo na yeye kwa ajili ya kupita tu. Mimi na yeye tunapita tu. Kwa hiyo kama mimi napita na yeye siwezi nikakupa hela. Nakupaje hela mtu sina malengo na yeye?
Samiri, wewe unaniambia maneno hayo?
Sasa unafikiria nani anakuambia maneno haya kama sio mimi?
Kwa shida ni kwa sababu nimekuomba pesa au shida ni nini?
Sina roho ya ubinadamu, umekaa ukijua. Mimi na wewe hatuendani mama. Nafikiri nimejieleza vya kutosha sana. Kama hakuna lingine la ziada, unaweza ukachanganya njia tukakutana wakati mwingine.
Sawa, nimekuelewa. Ila nitakuonyesha. Wewe si mjanja. Wewe si mjanja, si ndio? Nitakuonyesha. Endelea kucheka hivyo hivyo, lakini nitakuonyesha.
Wewe unionyeshe mimi.
Dawa yako ni hii.
Okay. Changanya mama, na miguu yako imekaa kushoto hiyo.
Moyo wangu tu mikutona nisumbua.
Shikamoo mama.
Ma za siku.
Salama, kwema.
Wewe mbona umeadimika sana?
Nipo tu harakati na hapa hapa ndo nifanya mpaka nivize kidogo, ndo maana kutokuja.
Kwanza siku zote ulikuwa wapi? Wewe unaishi wapi?
Naishi Tabata
Kwa nani?
kwa mtu wangu,
Mtu wako? Mtu wako kivipi?
mpenzi wangu.
Mpenzi wako Zungu. Unakaa na mwanamke mimi sijui mamako. Kweli?
Hamna mama.
Hapo unakaa na mwanamke mimi sijui. Ukipata matatizo je, mimi nitajueje huko unakokaa huko?
Mama, ni mama nimekuja kukuomba msamaha. Naomba nisamehe kwa hilo. Najua nimekudhalilisha katika jamii.
Ndiyo umenidhalilisha kama mzazi kwa sababu sisi sio maadili yetu hayo.
Naomba mama unisamehe. Najua nimekosa, ndio maana nimerudi hapo kukuomba msamaha.
Kwa hiyo sasa mimi nataka urudi hapa nyumbani.
Kama kurudi nyumbani itakuwa ngumu kwa hali ninayopitia kwa sasa.
Una shida gani? Unaumwa?
Hapana mama, na nahisi nipo kama katika kiza kizito ambacho siwezi kuona mwanga aina yoyote kuweza kuniangaza mahali ninapokwenda.
Si useme una shida gani?
Mama, shida ni huyu mwanamke ninaye
Kafanyaje?
ana matatizo.
Matatizo gani?
Mimi sijui matatizo gani, lakini ana matatizo ambayo yamemkumba ghafla, yani sielewi hata mimi, sipo sawa kimwili hata kiakili, sipo sawa, sielewi chochote.
Kwa hiyo
Ndio maana mama nimekuja kwako. Mimi ni mwanao, nimetembea huko, nimezunguka, nimeona mambo yangu hayaendi, nikajua mimi nimezaliwa na mwanamke, nimezaliwa na mama yangu. Wewe ni mama yangu, lazima ujue jinsi mimi ya kuweza kunisaidia, maana yani Nashindwa kujielezea yani jinsi nilivyo.
Basi sawa sawa, usiongee sana. Mimi si mamako. Na wewe mwanamke wako mwenyewe unampenda.
Nampenda kwa dhati.
Kamlete hapa kwangu.
Nikishamleta
Wewe mimi nakwambia nimlete, kuna sehemu tutampeleka.
basi sawa, maana siwezi kupingana na kauli yako kwa sababu wewe ndio mama yangu.
Moyo wangu tu mikutwa unanisumbua, ni mapresha juu, kuwaza na kuwazua, ni mapenzi tu mwenzako ananisumbua, da mwingine du, natamani kujiua.
Akada, akada, ibebe ibaba. Karibu mrembo.
Asante.
Naona umerejea, umenimisi.
Kwani mganga nimekuja hapa na kwangu, sikiliza basi.
Ndio, nakusikiliza.
Mimi huko nilipotoka kuna jitu limenichefua, yani nimechefukwa hapa.
Nani anakuchefua mrembo wangu wakati mimi nipo akada?
Yaani mimi kuna mtu kashaniharibia siku. Yaani mimi niko nahitaji jambo hili.
Moja.
Mimi nataka yani tumuinamishe kabisa, anisikilize mimi tu.
Hadi mimi
Ah.
mrembo.
Basi nizingatie kwanza.
Nakusikiliza, nakusikiliza.
Ndio hivyo mimi nataka iwe hivyo.
Sawa. Nimekuelewa. Nitakufanyia kazi yako mrembo.
Kweli.
Najua huwezi kuniangusha.
Sawa.
Akada. Olo kutuma tobi gambale. Olo gobayo gamba bingi. Olo kutuma tobi gambale. Sawa. Unatakiwa mwite jina lake mara tatu. Mwite kwa sauti nimjue na mimi nani anayekusumbua. Mwite mara tatu.
Samiri, Samiri, Samiri.
Sawa. Samiri, Samiri, Samiri. Utafuata kila anachokitaka mrembo wangu. Na mimi ndio akada na kuamuru. Akanana, akanana kaile kona, akaile, akaile nkaiogola. Nakupa dawa ni hatari kwa afya ya Samiri.
Kweli.
Si unaniamini mrembo? Sawa. Olokutuma tobi gambale, ologobayo gamba bingi, olokutuma tobi gambale, ologobayo gamba bingi. Sawa. Chukua dawa hii mrembo.
Kwa hiyo naifanyaje fanyaje?
Hii hapo. Nenda ipake kwa bibi. Alafu nyingine puliza kwa ajili ya kumuita. Ita tena jina lake mara tatu.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, alafu sasa nimekumisi ujue.
Acha kwanza bwana nikatumie hizi dawa kwanza.
Wewe unajua ni muda mrefu umepita, alafu nimekumisi.
Ndiyo, nikimaliza kutumia sinakuja.
Basi basi ni chumu kidogo basi.
Alafu ndo naondoka moja kwa moja.
Utarudi. Ni chumu hapa. Wow, akada. Ibebe ibaba. Imeniingia hiyo mrembo. Imeniingia. Akanana. Alokuta matobiga.
Ni mapenzi tu mwenzako ananisumbua, da mwingine du, natamani kujiua. Sawa, haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, we ubavu wangu wa mali feki, angekwepo mama angeshitaki. Sawa, haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, we ubavu wangu wa mali feki, angekwepo mama angeshitaki. Liwalo na liwe, liwalo na liwe, liwalo na liwe, mapenzi joto navua shati. Liwalo na liwe, liwalo na liwe, liwalo na liwe, mchezo wa mapenzi tena sitaki.
Kinachoniumiza muda wangu
Wow. Vipi?
Oh, karibu.
Asante, uko poa? Tukae. Niambie.
Uko poa ila nimekumisi sana.
Nimekumisi pia.
Kweli.
Ndio.
Najua kama umenimisi na ndio maana uko hapa sasa hivi.
Naamini siku yetu ya leo itakuwa nzuri sana. Hmm?
liwe liwalo na liwe, liwalo na liwe, mapenzi joto navua shati. Liwalo na liwe, liwalo na liwe, liwalo na liwe, mchezo wa mapenzi tena sitaki. Kinachoniumiza muda wangu, nimepoteza malengo yangu, kulilia kisicho changu, kumbe nafasi ni ya mwenzangu. Ah, nimegundua kumbe ulikuwa unipendi, sikujua nyuma ulifanyaga mengi, niliona tamu kumbe chungu, sitaki tena kumkufuru Mungu, moyo wa ganzi umejawa ukungu, moto mkali
Mizimu ya kwa babu na bibi. Nimemleta leo mjukuu wenu, mwanenu, mkwe wenu huyu ana matatizo, nimemleta hapa kwenu leo hii. Nataka muopoe shida yake, matatizo yake yote nataka leo yamtoke. Mumsaidie mkwe wenu, mjukuu wenu jamani. Nimemleta leo kwenu hapa, wakubwa wote, kwa babu na mabibi wote, mjukuu wenu shida zake zote ziishe, nazivua leo hapa kwenu nyinyi. Tukiondoka hapa, zibaki hapa hapa, aondoke hapa akiwa maradhi yote kayaacha hapa hapa. Naomba sana mumsaidie mizimu yote apande zote, kikeni na kiumeni. Tunaomba mumsaidie, ye Mwenyezi Mungu.
Umeingia kwenye anga zangu. Mimi ni kama treni, nitakutawanya na nitakuonyesha.
sumbua, ni mapresha juu, kuwaza na kuwazua, ni mapenzi tu, mwenzako ananisumbua, da mwingine du, natamani kujiua. Sawa, haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, wewe unasumbua, ni mapresha juu, kuwaza na kuwazua, ni mapenzi tu, mwenzako ananisumbua, da mwingine du, Natamani kujiua.